Watoto na malaika, shangilieni watoto na malaika, watoto na malaika, shangilieni watoto na malaika, watoto na malaika, shangilieni watoto na malaika, watoto na malaika, shangilieni.
Nyamazeni, nyamazeni, mtulie, mtulie na utulivu, mumsikie mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nikisimama hapa namshukuru Mungu kwa ulinzi ambayo ametupatia sisi wote pamoja tangu tuachane Jumapili, tena tumeweza kupatana kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia kesho tutaomba watoto wenyu wakuwe wakikuja hapa asubuhi saa 1 na watakuwa wanarudi nyumbani kama saa 10. Na Tuesday tutakuwa tunamtembelea vika wetu. Tunaomba kila mzazi upe mtoto wako zawadi yoyote yenye utapenda tumpe mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii ni wiki ya watoto, tutaanza kesho na itaisha Sunday. Watoto wetu wako na wimbo, karibuni. Wasichana mnajua tunaimba? Boys.
Nothing but the blood of
Asanteni. Nilikuwa ni kidogo tu.
Praise God.
Amen.
Praise God once more. My name is Tamara William and I have a memory verse. John 3:16 says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life."
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
My name is Maxon. I have memory verse. Matthew chapter 22, 39b. It says, "Love your neighbor as you love yourself."
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
I have a memory verse from the book of Proverbs, chapter Psalms 23 verse 1. It says, "The Lord is my shepherd, I shall not want."
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God once more. Amen. I have a memory verse from the book of Philippians 4:4. It says, "Rejoice in the Lord always. And again I say rejoice."
Amen.
Praise God once more.
Amen.
My name is Eric and I have a memory verse from the book of Matthew 9 verse 1. It says, Jesus said, "Let the children come to me, do not stop them."
Amen.
Amen.
Asante.
Moja, tuinamishe vichwa vyetu na tufunge macho na tuombe. Asante Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya watoto hawa ambao ni baraka uliowaleta katika maisha yetu. Mungu wa mbinguni, asubuhi njema ya leo tunawaleta katika madhabahu yako, na hivyo Baba wa mbinguni tunaomba neema na rehema zako ziambatane na watoto hawa. Tazama Mfalme, watoto hawa wakiwa jinsi walivyo, wameendelea Bwana kupokea mafundisho kwa ajili ya njia hii. Tunaomba Bwana elimu hiyo siwatoke katika maisha yao, wanapokuwa wakuwe katika hali ya hekima yako, e Mfalme wa amani, ukiwaelimisha na kuendelea kuwashika mkono katika safari yao yote ya maisha, kuwawezesha kwa kila jambo na kuwaondolea kila vizuizi katika maisha yao. Chochote Mungu kitakachokuwa kinyume na watoto hawa, Mungu wa mbinguni tunawatengenesha nao asubuhi njema ya leo mara 770 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, wafunike na utukufu wako watoto hawa, kama jinsi Bwana siku ya leo umefufuka, maisha yao Bwana yajazwe nguvu na neema ya kipekee, kwamba yale yaliyokuwa hayawezekani katika maisha yao Bwana yakatendeke. Wasaidie katika kipindi hiki cha likizo. Mambo ni mengi katika manyumba, lakini Bwana tunaomba ukawashike mkono watoto hawa, hata wakiendelea kucheza katika kipindi hiki, tunaomba ulinzi wako uwe juu yao, hata kwa programu yao ya wiki hii ambapo siku ya kesho watakuwa mahali hapo wakifundishwa. E Bwana wa mbinguni, saidia watoto hawa wakiwa mahali hapa waendelee kuona mkono wako ukiwashika mkono na kuendelea kuwaelimisha katika utukufu wako. Chochote Bwana kitakachokuwa pingamizi kwa ajili ya programu hiyo, tunakikataa, tunakikemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu wa neema, wafanikishe yote na utende mema katika maisha yao. Bariki nyumba za baba zao na mama zao, wasikose chakula wala mavazi, hata karo za shule watoto hawa wasiweze kukosa. Kwa utukufu wa jina lako endelea kuwapatia mahitaji yao kila siku. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Usishike wewe.
Mawimbi haya jamani,
Malaika,
Sijaimba kwa hizi siku mbili, acha niimbe mbili alafu inge mbili alafu wewe malize direction.
Ah, sawa.
Utaanza?
Utaanza. Sara, watoto. Yule mtoto ako kwa madhabahu. Oh, sawa.
Fathers, all fathers. Ukiwa wewe ni baba, amka, acha kuangalia mwenzako. Yesu amefufuka kweli kweli. Amen.
Yaani Joyce. Mshikilie watoto wasiangushe hii kamera. Eh? Sijui Mama Joyce alikuwa amesema sijui nini sasa. Muulize mama. Waangalie wale watoto wasipige kelele. Wasimamie.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ni kipindi cha matangazo. Kama kuna mgeni katikati yetu, majina yangu ni Paul Kondo, ni askofu wa maisha yako. Basi tunaanza kutambua uwepo wa wageni katikati yetu. Ikiwa wewe ni mgeni.